Unatazama Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC, na Abdu Shakur Abud anakusomea habari mbalimbali za dunia.
Kituo cha utabiri wa hali ya hewa cha Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Africa CSC kimeonya kwamba huenda kukawa na mvua nyingi na mafuriko kutokana na kimbunga kikali kinachotarajiwa kilichopewa jina la Batsirai. CSC inasema kimbunga Batsirai kinatokea kusini magharibi mwa bahari ya Hindi na nchi za kanda hiyo zinatarajiwa kuathirika na huenda zikawa ni Malawi, Namibia, Tanzania, Angola, Botswana, Afrika Kusini na Zimbabwe. Onyo hilo limetolewa siku chache baada ya kimbunga kingine cha Ana kusababisha vifo vya zaidi ya watu 73 huko Madagaskar na Msumbiji. Afrika ya Kusini haitohitaji tena watu wanaopimwa na kupatikana na ugonjwa wa COVID na hawana dalili za ugonjwa huo kujitenga tena. Hiyo ni moja kati ya masharti mapya yaliyotangazwa na serikali, ikiwa ni pamoja na kupunguza siku za mtu kuhitaji kujitenga na wengine kutoka siku 10 hadi 7 pindi anapokuwa na dalili za ugonjwa huo. Kufuatana na taarifa iliyotolewa jana kufuatia mkutano wa baraza la mawaziri ni kwamba masharti hayo yametolewa kufuatia kuongezeka kwa idadi kubwa sana ya wananchi wa Afrika Kusini kuwa na kinga dhidi ya COVID. Na kwa mara ya kwanza tangu kuzuka kwa janga la COVID-19, shule za Afrika Kusini zinafunguliwa tena na sharti la watu kutokaribiana kwa mita 1 linaondolewa. Mawaziri wa afya na elimu wanatarajiwa kutoa mwongozo mpya mnamo siku chache zijazo juu ya namna ya kukabiliana na hali hii mpya. Nchi za Umoja wa Ulaya zimekubaliana kuweka marufuku ya usafiri na kuzuia mali za wajumbe watano wa baraza la kijeshi la Mali baada ya kubadili makubaliano ya kutayarisha uchaguzi mwezi wa Februari. Wanadiplomasia watatu wa umoja huo wanasema uamuzi huo unaungwa mkono na wanachama wote 27 wa EU na utaanza kutekelezwa baadaye mwezi huu. Na wanadiplomasia wanasema uamuzi umechukuliwa baada ya Jumuiya ya Uchumi ya Afrika Magharibi ECOWAS kuiwekea Mali pia masharti makali na kulaani juhudi za serikali ya mpito ya kijeshi kubaki madarakani. Majina ya maafisa waliowekewa vikwazo haijatolewa, lakini wanadiplomasia wanasema watano hao ni wale wanachama wa baraza tawala wanaolengwa na ECOWAS. Na maafisa wa Haiti wanasema karibu watu 2500 wanatafuta makazi ya muda baada ya mafuriko yaliyosababishwa na mvua nyingi kukumba nchi nzima kwa siku moja na kuwalazimisha kuhama makazi yao. Maafisa wanasema angalau nyumba 3 zimeharibiwa kabisa na zaidi ya 2700 kuharibiwa na maji ya mafuriko katika eneo ambalo lingali linakabiliana na matatizo yaliyotokana na tetemeko kubwa la ardhi la mwezi Agosti mwaka jana. Baadhi ya familia zinasongamana pamoja katika nyumba ambazo hazijafurika kwa maji. Haifahamiki bado ni msaada gani serikali itatoa kwa waathiriwa.